Lukumai, Dr. Lukumai, kumbe ni Mmasai na mimi ni Mmasai. Kweli ameona uchungu wana wajukuu wake kuteseka wa Kimasai, maana sana asilimia nyingi ni watoto wa Kimasai ndio wako hapa. Kwa hiyo namshukuru sana kwa jinsi ambavyo hili tatizo amelichukua sana kwa urahisi, yani kwa jinsi ambavyo sio rahisi mtu Alhamisi kufika kutamka kitu eti siku moja ikashinda ikaja. Ni kitu ambacho sio rahisi, ni kweli amelibeba kama la kwake. Kwa hiyo tunamshukuru sana mbunge wetu, Mungu aendelee kumpa moyo huo ili aendelee kufanya kazi. Kwa hali hii tunajua kwamba tumempata mbunge ambaye ataweza kutuangalia kabisa kwa jicho moja. Asanteni.
Karibu.
Naitwa Dominic Petro. Yaani nashindwa hata niongee nini kwa sababu ya furaha. Kwa nini nasema hivyo? Nashindwa niongee nini kwa sababu ya furaha, kwa sababu sina ukweli kwamba sijui ni tarehe gani tumeongea juzi kumlilia mheshimiwa diwani, mheshimiwa mbunge juu ya watoto wetu kukatiwa maji, lakini kwa baada ya siku moja maji tukaona, tunashukuru. Yaani na shukurani kabisa, nashindwa kuongea kwa ajili ya shukurani. Naamini nyota njema huonekana asubuhi. Hata leo tumeona kwamba tuna mbunge, tuna diwani. Kwa nini nasema hivyo? Leo tukilia tumepata mahali ya kulilia, kwa sababu kuna vitu vingi vimeharibika kwenye kijiji chetu, kama hiyo maji ambayo inakatwa inamaliza miezi 3, hatuendi tunaenda wapi? Nyumba zimekuwa makofu kama nilivyosema siku hiyo, hatuna walimu ndani. Serikali wanamwaga hela yao bure kujenga manyumba, lakini hamna mtu ambayo anakaa huko ndani. Lakini kwa sasa naamini baada ya shule kufunguliwa walimu watajaa kwenye madarasa. Nashukuruni.
Nyingi kupatia kura nyingi mimi Dr. Johannes Lemlumu Lukumai kama mbunge wao, kupatia kura nyingi Mheshimiwa Mrema kama diwani wao, lakini kubwa zaidi kupatia kura nyingi Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nilitembelea pia kuongea nao kwamba serikali yao chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imewekeza hela nyingi katika huduma za kijamii, mojawapo ni maji. Katika kutembea na kuzindua miradi ya umeme ambayo ilikuwa katika kijiji hiki cha Muungano, wananchi wakalalamika kuhusu maji kwenye shule yao. Wamekatiwa maji kwa miezi 3, na shule kama hii nzuri, bahati nzuri imepata ufadhili wa maji. Vyuo ni vizuri sana vinatumia maji, lakini pia kumbuka wananchi walioko hapo karibu wanatumia maji haya pia. Kwa hiyo wamefungiwa kwa miezi 3, wakaniomba kwamba niwasaidie. Nikuja Alhamisi juzi, jana nimeshinda kuhangaika kutafuta wataalamu wa maji, tukafanikiwa kuhakikisha kwamba maji yanapatikana, na leo tumeshuhudia. Na sio hili tu, tutaendelea kufanya hivi, kufuatilia matakwa, changamoto za wananchi. Tutaenda maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba maji yanapatikana. Bahati nzuri nimeongea na mkurugenzi wa AUSA, amesema pia vijiji vya karibu watapata maji hapo karibuni, Marorai na sehemu nyingine, kwa sababu mkandarasi kuanzia Jumatatu ijayo, Januari inayoanza, atakuwa amefika hapo kwa ajili ya kumalizia miradi ya maji inayoendelea. Kuna maeneo mengine ya maji, kwa sababu katika jimbo la Arumeru Magharibi, moja kati ya shida kubwa kabisa ni miundombinu ya barabara, lakini pia kuna swala la maji na umeme. Kwa swala la maji, kuna miradi mikubwa ambayo inaendelea. Mojawapo kuna mradi ulioko Oldonyo Sambu, kuna mradi Losikito. Kwa mfano Jumatatu asubuhi tutaenda kuangalia mradi ulioko kule Mbibia au Engalaoni, kata ya Mwandeti, mradi mkubwa wa maji ambao tutaenda kuzindua na kusikiliza pia kero za wananchi. Kwa hiyo hii imetokana na kutembelea wananchi na kusikiliza kero zao, ndio hatima yake maji sasa tumepata, na mimi nafurahi na wananchi naona wamefurahi, na viongozi tuko pamoja. Nawashukuru mwenyekiti wa kijiji, nashukuru pia mwenezi wetu wa wilaya, waandishi wetu wa habari, wakina mama wote kwa pamoja wanatoa ushirikiano mzuri, na ningeomba kupitia hapa ndugu zangu wote madiwani wa kata zote, tuwe karibu na wananchi na tusikilize kero zao. Bila hivyo wananchi hawa hawahitaji chochote zaidi ya kuwasikiliza na kutatua kero kama hii ya maji. Tukiwa karibu nao hawana shida yoyote wananchi. Wanachotaka ni kupata zile huduma za kijamii ambayo kwa kweli inawezekana kwa sababu serikali yetu sikivu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imewekeza. Ni sisi tu watendaji kufuatilia kwamba wananchi wanapata huduma hizi kama ilivyopangwa. Kwa hiyo nawashukuru sana wananchi, niko pamoja na ninyi, ofisi yangu iko wazi, simu iko wazi, katibu yuko ofisini na mimi mwenyewe niko ofisini.
Diwani, nakushukuru sana kwa ushirikiano wako. Mwenezi, nakushukuru kwa kazi nzuri. Viongozi, mwenyekiti wa chama wa kitongoji hiki nawashukuru, kina mama na watu wote, na nawaomba swala la shule sasa. Diwani, nitakuachia hilo lifanyie kazi ya yule kiongozi ambaye mkuu wa shule, haya matatizo yote mpaka maji yakakatwa, na ni vizuri. Na nimesikia pia kama unaweza kaongea kidogo kuhusu swala la maji kwa wananchi ili wasikatiwe tena, manake tunahitaji pia maji yalipiwe ili mradi wa maji yaendelee pia, yani AUWSA nao waendelee kupata kipato, wachangie, wananchi wachangie, lakini waelezwe vizuri, wachangie kwa wakati na Mheshimiwa Diwani, iwepo utaratibu mzuri wa sustainability, yani mwendelezo, sio tena ikatwe maji ifanye, hapana, tuweke utaratibu mzuri kwa sababu hatujafikia sehemu ya kutolipa maji kwa kweli. Na kuomba hilo liko chini ya uwezo wako na kamati yako ya maendeleo ya kata. Karibu karibu engineer, mtu wa maji.
Asante. Kwa majina naitwa Oscar Kitayombo. Nimemwakilisha meneja wa kanda ya Moshono AUWSA. Changamoto kubwa ambayo imenileta hapa kwenu leo ni kukosekana kwa maji kwa muda wa miezi 3 kama Mheshimiwa mbunge alivyosema. Lakini kwa siku ya jana tulifanikiwa kurejesha hii huduma ya maji na kama tulivyoshuhudia hapa maji yanatoka. Lakini ushauri wangu kwenu wananchi wenzangu kwamba tunapokuwa tunatumia maji tukumbuke kwamba mwisho wa siku lazima tulipe bili ya maji. Kwa hiyo sisi utaratibu kama AUWSA ni kwamba mteja tunampatia maji, tunampa huduma ya maji, anatumia maji mwezi huu na mwezi unaofuata mteja atatakiwa kulipa hiyo bili ya maji. Na bili inapotoka inatoa maelezo kwamba bili imetoka leo, labda mfano tarehe 1 mwezi wa 12, itakuhitaji ndani ya siku 30 uwe umelipa hiyo bili yako. Lakini sambamba na kwamba bili inatoka tarehe hiyo tarehe 1, lakini tuna message ambazo tunatuma kwenu wateja za usomaji wa mita. Mita inapokuwa inasomwa, unatakiwa ufike pale ilipokuwa mita yako. Unapopata message ya usomaji, uhakiki kile ambacho umetumiwa kwenye message yako kwamba mita mfano imesoma kutoka 5 mpaka 10, umetumia uniti 5. Nenda kwenye mita yako, angalia inasoma 10. Kama haisomi 10, basi kuna namba ya simu iko pale chini inasema utawasiliana na mtoa huduma ambaye amesoma mita katika eneo lako. Kwa hiyo kama utakuwa na mashaka na hiyo bili yako kabla haijatoka, ni vizuri kuwasiliana na yule msoma mita ambaye namba iko pale, na kama haitoshi, ofisi yetu imesogeza huduma jirani na wateja. Kuna ofisi za kanda, mfano Moshono ipo karibu na wananchi huku, kwa hiyo mnaweza mkafika tukawahudumia, tukawasikiliza na tukahudumia. Lakini tofauti na hapo, mnaweza mkachukua hata namba zangu kama kuna changamoto zozote, kwa sababu mimi ni afisa ankara kwa wateja nahusiana na mambo ya bili za wateja. Kwa hiyo mwisho wa siku mkiwa na changamoto, tutakuwa tunawasiliana. Lakini pia Mheshimiwa mbunge ameongelea juu ya upatikanaji wa mabomba ambayo mkandarasi au mzabuni ataleta huku kuanzia mwezi Januari. Kwa hiyo kwa baadhi ya maeneo hapa kuanzia mwezi Januari, baadhi ya wateja wataanza kupata huduma na huduma itakuwa ni endelevu. Asanteni.